Safi mtazamaji wangu popote ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kwa kweli tuliweza kushuhudia maandamano ya Sabasaba nchini Kenya, ila kuna baadhi ya mambo ambayo Wakenya wameweza kuuliza kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Ila kwanza kabisa ningependa tuanze na kile ambacho kiliweza kuchapishwa na mwanahabari wa runinga ya Citizen TV Mashirima Kapombe. Aliweza kuandika caption hii katika mitandao yake ya kijamii: Monday is not a public holiday. All government employees should report to work without a fail. Then mnafunga barabara. Mtazamaji wangu, iwapo hufahamu ni kwa nini ambapo mwanahabari huyu Mashirima Kapombe aliweza kuchapisha taarifa hii. Haya yote ni kufuatia kile ambacho uongozi wa serikali Kenya Kwanza ulikuwa ukifanya dhidi ya ufungaji wa barabara. Barabara yoyote ile iliyokuwa ikiingia CBD jijini Nairobi zilikuwa zinafungwa kwa muda kutokana na maandamano ya Sabasaba. Sasa mtazamaji wangu, jambo hili liliweza kuathiri mambo mengi katika mji wa CBD ama CBD Nairobi. Kwanza kabisa usafiri uliweza kusitishwa, jambo ambalo Wakenya wengi waliweza kujutia, wafanyabiashara na hata wafanyikazi. Ijapokuwa waziri wa usafiri aliweza kuahidi shughuli zitakuwa zikiendelea kama kawaida. Mtazamaji, hiyo sio kweli, kutokana na maafisa wa polisi kuamini kwamba iwapo wataweza kufunga barabara ili waweze kuzuia waandamanaji kuingia huko CBD kwa njia moja ama nyingine, maandamano ya Gen Z ama maandamano ya Sabasaba yasingeweza kufanikiwa. Sasa tumeshuhudia baadhi ya maeneo katika kaunti kadhaa ambapo waandamanaji wameweza kuaga dunia. Sasa kwa serikali Kenya Kwanza kufunga barabara hizo imeweza kusaidia nini? Kama maafisa wa polisi hata baada ya kufunga barabara wameweza kuishia kutumia bunduki ama kutumia nguvu kupita kiasi na kusababisha vijana wa Gen Z waliokuwa wameweza kujitokeza kwa maandamano ya Sabasaba leo hii kuaga dunia. Sasa mtazamaji wangu, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, kwanza kabisa ningekushukuru kwa wewe kutazama video hii, ila ningependa niweze kukusihi uweze kubonyeza alama ya like, pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, share na comment. Naam, mtazamaji, maandamano ya Sabasaba mwaka 2025 ni maandamano yaliyokuwa ya kihistoria katika taifa hili la Kenya. Maandamano haya yalitarajiwa kufikisha miaka 35 kutokana na kile kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa ikifanya hapo mbeleni. Ila katika maandamano haya ya Sabasaba mwaka 2025 yameweza kuwa ya kipekee kidogo kwa sisi kutomuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga viwanja vya Kamukunji kama watu walivyoweza kumtarajia aweze kufika kwa ajili ya maandamano naye aweze kuandamana. Sasa hapa kila kitu kiko wazi. Mtazamaji wangu, broad-based government ama ushirikiano wake Rais Ruto pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huenda ikawa ndiyo chanzo kikuu ambacho kimeweza kusababisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujikinga na vijana wa Gen Z na waandamanaji wote kwa ujumla waliokuwa wameweza kujitokeza kwa ajili ya maandamano ya Sabasaba. Kwa njia moja ama nyingine, Wakenya wanazidi kujiuliza, ulinzi kweli uliweza kuimarishwa kwa asilimia kubwa, ila kuna mambo ya kusikitisha. Mimi hapa nisingeweza kukuchezeshea vipande vya video ama picha kutokana na sheria za YouTube, video hii itaweza kufungiwa. Ila katika mtandao wa X, mtazamaji Hanifa ambaye ni mwanaharakati mkuu katika taifa hili la Kenya amekuwa akiretweet pamoja na kupost baadhi ya picha ama hali halisi jinsi ambavyo vijana wa Gen Z wameweza kuaga dunia. Sasa mtazamaji, utaweza kujiuliza haya yote mbona yafanyike? Sote tunafahamu kwamba Kuna kauli moja iliyozungumzwa hapo mbeleni na waziri wa ulinzi Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, ambaye aliweza kuweka hadharani ya kwamba maafisa wa polisi wapo huru kwa kutumia nguvu kupita kiasi ama kufyatua risasi kwa yeyote yule ambaye anazidi kuandamana ama kufika katika kituo cha polisi. Na ndipo kama nilivyotangulia awali kukufahamisha kwamba kuna video siwezi kucheza, ila natumai wewe ambaye umekuwa katika mitandao ya kijamii umeweza kuona baadhi ya video zikionyesha jinsi ambavyo maafisa wa polisi wanazidi kuburuta miili ya waandamanaji walioweza kuaga dunia karibu na vituo vya polisi. Sasa mtazamaji, utaweza kujiuliza ni kwa nini maafisa wa polisi waweze kufanya hivyo, na ndipo nilipotangulia kukuambia kwamba kumbuka, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen aliweza kuweka wazi kwamba Gen Z ama yeyote yule atakayekaribia kituo cha polisi huenda akaweza kupoteza maisha yake. Basi Kipchumba Murkomen atakuwa mbele kutetea maafisa wa polisi, na hii ndiyo mbinu ambayo leo hii imeweza kutumiwa na maafisa wa polisi. Gen Z ama yeyote yule aliyekuwa akiandamana kwa amani kwa maandamano ya Sabasaba leo hii, kipindi ama wakati ambapo aliweza kupigwa risasi, moja kwa moja tumeweza kushuhudia miili hiyo inaburutwa na kuwekwa katika kituo cha polisi. Sasa maafisa wa polisi wataweza kuandika ripoti, huyu aliweza kuja na kujaribu kuingia katika kituo cha polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, nasi kutokana na amri ambayo tuliweza kupewa na mkuu ambaye ni Kipchumba Murkomen tumeweza kutumia. Mtazamaji, amini usiamini, hapo hapatakuwa na kesi yoyote ile, na hata maafisa wa polisi ambao huenda wameweza kuhusika watakuwa huru, na tutaendelea kushirikiana nao ama kutengamana nao katika shughuli za siku baada ya siku. Sasa haya yote nimeweza kufanya kutokana na baadhi yenu ambao mmeweza kunitumia vipande vya video jinsi ambavyo kwa nini baadhi ya Gen Z waliokuwa wameweza kuaga dunia ama wote walioaga dunia leo hii katika maandamano ya Sabasaba walikuwa wakiburutwa karibu na kituo cha polisi. Sasa mtazamaji, iwapo familia italilia haki, huenda ikawa vigumu. Anayepeana haki hiyo ndiye aliyetoa fursa kwa maafisa wa polisi kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji. Sisi hapa tutawatakia nguvu familia iliyopoteza upendo wao kwa maandamano ya Sabasaba. Ila cha muhimu mtazamaji wangu, support yako muhimu, tukikaribia subscribers 56K, tupe subscribe, like, comment na kushare. Ila cha muhimu, familia zilizoweza kupoteza upendo wao tunawatakia nguvu katika kipindi hiki kigumu, na yeyote yule aliyepata jeraha katika maandamano haya ya Sabasaba tungemtakia afueni ya haraka.